Wafahamu watu weusi kutoka Afrika waliotawala Ulaya kwa miaka takriban 700. Mwandishi wa makala hii ni Roda Makama. Maros limetokana na neno la Kilatini Maurus. Kabila hili ni la watu weusi ambalo inasemekana kuwa chimbuko lao ni kutoka Afrika ya Kaskazini, hasa kutoka katika nchi ya Morocco. Historia inasema kuwa jamii hii ya watu weusi ilitawala Ureno na Spain kwa miaka zaidi ya 700. Kabila hili limeonekana kuwa na mchango mkubwa sana kwa kukua kwa teknolojia na utamaduni wa Ulaya, japo watu wengi hawakuwa na ufahamu kuwa watu hao chimbuko lao lilikuwa ni kutoka Afrika. Mwandishi nguli wa karne ya 16 William Shakespeare alipokuwa akiandika vitabu vyake alitumia sana neno Moor wakati anazungumzia kuhusiana na watu weusi, kwani watu hao walijulikana kwa rangi za ngozi zao kuwa nyeusi. Aidha, watu hawa walifananishwa na watu kutoka Misri kwa sababu walikuwa weusi na si Waarabu. Haya yalizungumzwa na mwandishi mashuhuri na mwanahistoria Chancellor Williams. Hata maandiko yenyewe ya Waarabu yanamueleza mfalme wa Moors Yusuf ben Tashfin ya kwamba alikuwa mweusi na mwenye nywele nyingi. Hata katika makumbusho ya Ulaya, Moors huoneshwa zaidi katika maumbile ya Kiafrika, kama vile kuwa na nywele nyingi zilizosokotana, midomo mipana, pua zilizolala na pana, pamoja na sura za mviringo. Wamoor ambao walitawala Uhispania kwa miaka 800 walianzisha mbinu mpya za kisayansi kwa Europa kama astrolabo, kifaa cha kupima nafasi ya nyota na sayari. Maendeleo ya kisayansi katika unajimu, kemia, fizikia, hisabati, jiografia na falsafa ilistawi katika Moorish. Moor barani Ulaya walitoa mchango mkubwa sana katika sekta ya mahesabu, unajimu, mapishi, tiba, kilimo na walisaidia sana kuitoa Ulaya katika zama za giza na kuileta kwenye mwanga. Wataalamu wa akiolojia, yaani archaeologist nchini Uhispania, walipoona watawala wa nchi hiyo wanataka kuondoa ukweli wa kwamba nchi hiyo bila msaada ya watu weusi isingekuwa hapo ilipo, wakaamua kupigilia msumali wa moto kwa kukiri kuwa ni kweli wa Moors walitawala nchi yao kwa zaidi ya miaka 700. Hata katika nchi ya Uhispania, Moors walisaidia sana watu wa nchini humo kupata elimu, yaani kujifunza kusoma na kuandika. Na msaada huo katika elimu sio tu kwa nchi ya Spain, hata Ulaya ilinufaika kwa mchango wao huo katika elimu. Tunapozungumzia mchango wa Moors katika elimu, ni kwa asilimia kubwa watu kutoka Ulaya walikuwa bado hawajapata elimu na walikuwa na vyuo viwili tu. Hata watawala wao walikuwa bado hawajaenda shule, yani kusoma na kuandika kwao ilikuwa ni changamoto. Moors walipokuwa Spain kwa wakati huo walikuwa tayari wamejenga vyuo 17 katika maeneo 7 ikiwemo eneo la Cordova na Granada katika karne ya 10 na 11. Ulaya hakukuwa na maktaba za jamii, lakini huko Spain wa Moors walikuwa wamejenga maktaba 70. Mojawapo ilikuwa Cordova ambapo ilikuwa na zaidi ya nyaraka 1000. Baadhi ya vyuo vya jijini Paris na kile cha Oxford Uingereza vilijengwa baada ya ziara ya watu weusi kutokea Spain. Hawa Wamoor pia inasemekana ndio walipeleka muziki, yani classical music. Inasemekana kuwa hata gwiji wa muziki maarufu Ulaya aitwaye Mozart alikuwa ni jamii ya watu wa Moor, ila kwa kuficha ukweli huo Mozart anachorwa kama mzungu wakati alikuwa mweusi. Kwa upande wa kilimo, Wamoor walipanua na kuboresha mifumo ya umwagiliaji na ili kukuza sekta ya kilimo walianzisha mazao mengi mapya ikiwa ni pamoja na machungwa, limao, parachichi, komamanga, miwa, pamba, hariri na mengine mengi tu. Mazao hayo yote mpaka sasa yapo na yanalimwa nchini humo. Waafrika hao walifanya mengi sana katika ardhi ya ugenini na mengi yanakumbukwa hadi hivi leo. Mwandishi wa makala hii ni Roda Makama. Asante.